Badala ya kuwavunja. Hata mimi nayeongea na wewe, kuna kweli za kimungu ambazo nazijua nyingi, lakini siwezi kuzisema hapa ghafla, kwa sababu najua nitakapozisema badala ya kusaidia nitakuwa nimekuharibu zaidi. Kwa lazima niende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa sababu hata uelewa wetu uko tofauti sana. Nakumbuka siku moja, kwa wale ambao mnafuatilia, huenda mmeshaona hii video, niliongea nikasema kwamba siku za mwisho mgogoro mkubwa sio ishu ya siku, mgogoro sio siku, mgogoro ni aina ya Mungu anayeabudiwa. Nikaelezea vizuri tu ya kwamba hoja sio Jumamosi na Jumapili, hoja ni Mungu yupi anayeabudiwa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Mtu mmoja kwa kutokuelewa nilichokisema akakata kaklipu kadogo tu pap ako tu, akatengeneza video yake, akaeleza, ona Pastor Mmbaga anavyosema, angalia, akaanza kunukuu na vitu na wasiojua wengine wakaanza kucomment wakishadadia bila kuelewa. Lakini ni kwa sababu ule ukweli haukuwa ukweli kwake, maana hakuelewa maana yake ni nini. Twende vizuri tu hapo. Utakaponiambia kwamba mgogoro wa siku za mwisho ni Jumamosi na Jumapili, na mimi nitakuuliza haya majina Jumamosi na Jumapili yalianza lini? Maana kwenye Mwanzo sura ya kwanza hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili. Mwanzo ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mwisho wa kunukuu. Namba mbili, nilieleza hivi nikasema, unapoamka siku ya Sabato na mtu aliyeamka siku ya Jumapili, hakuna mianga tofauti, zile siku zinafanana katika muonekano. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba hii siku ya leo ya Jumamosi ina mwanga tofauti na siku ya Jumapili. Mgogoro sio hapo. Tatizo lipo siku ya saba.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.